Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin la udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utakumbuka kwamba mara ya mwisho tulizungumzia hadithi ambayo kwamba imo katika kitabu cha Sahih Bukhari na Sahih Muslim na vinginevyo, ambayo kwamba inasema kwamba tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo kwamba tunauona mwezi. Na tukasema kwamba hadithi hii imekuja kwa urefu na kwa ufupi. Urefu wake unatujulisha sisi kwamba ni hadithi maudhui ya kutunga, kwa sababu ya ile migongano ambayo kwamba imo katika mutuni, yani maneno ya hadithi yenyewe. Mungu anabadilika, ana sura ndogo, ana sura kubwa, kama walivyomuona mara ya mwanzo, na hapana pahali ambapo walimuona mara ya mwanzo, namna hiyo. Lakini tukasema kwamba pia kuna mushkila katika wapokezi wa hadithi hii, sanadi yake, na tukasema kwamba tutalizungumzia hilo katika darasa hii inayofuata, yani darasa hii. Lakini pia nimeona bado hilo niliakhirishe, nizungumzie pia nukta moja muhimu vile vile kuhusiana na hadithi hiyo. Kwa hivyo leo bado tunaendelea na hadithi hiyo kuitazama matni yake, na insha Allah tabaraka wa taala tutazungumzia katika darasa inayofuata kuhusu wapokezi, yani sanadi ya hadithi hiyo. Ndugu Waislamu, katika elimu za Kiislamu kuna kanuni ya kujumuisha maandiko tofauti ambayo kwamba dhahiri yake yanagongana. Wanatumia wanavyuoni neno dhahiri yake kwa maana, kwa sababu ikiwa kweli ni aya ya Qur'ani au kweli hadithi kutoka kwa Mtume, basi hizo hazigongani. Haiwezi hadithi sahihi ikagongana na Qur'ani, wala Qur'ani yenyewe kwa wenyewe haigongani. Lakini inawezekana dhahiri yake unapotazama haraka haraka ukaona kana kwamba kuna mgongano. Kwa hivyo hapo wewe unalazimika kutafuta, je, ni maana gani iliyokusudiwa katika hadithi hii au katika aya hii, na maana gani ambayo kwamba imekusudiwa katika hadithi hii au aya hii. Utafute kwa mujibu wa njia za tafsiri ambazo kwamba zinakubalika. Sasa nitakupeni mfano, na nakupeni mfano huu kwa sababu hawa makafiri tayari hutoa mfano huu kudai kwamba Qur'ani inagongana. Wana nini? Wana shubuhati nyingi hawa makafiri. Kuna aya katika Sura An-Nisa aya 78 na halafu aya 79. Aya 78 ukisoma utakuta maneno haya: wa in tusibhum sayyi'ah yaqulu hadhihi min indika qul kullu min indillah fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ikiwa jambo baya litawasibu, basi husema hili jambo hili linatoka kwako wewe Muhammad, wewe ndio uliosababisha jambo hili. Lakini kabla hapo imeanza aya, samahani, kwamba ikiwa jambo jema litawasibu husema kwamba hadhi min indillah, jambo hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Jambo baya likiwasibu husema hili linatoka kwa wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu akamfundisha mtume wake awajibu vipi? Akawaambia kwamba qul kullu min indillah, sema yote mawili, mema na mabaya yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, watu hawa wana nini? Hawafahamu maneno. Lakini ukitazama aya ya 79 utakuta maneno haya, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, jambo zuri likikusibu basi hilo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, na jambo baya likikusibu linatoka kwako wewe mwenyewe. Wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida, na sisi tumekutuma wewe kwamba ni mtume, na Mwenyezi Mungu anatosha kwamba wewe ni mtume, tosha kuwa ni shahidi kwamba wewe ni mtume.
Ushuhuda Mwenyezi Mungu unatosha. Kwa hivyo utaona katika aya ya kwanza tunaambiwa kwamba mema na mabaya yote yatoka kwa Mungu. Aya ya pili, mema yatoka kwa Mungu, baya yanatoka kwa nani? Natoka kwa mtu katika nafsi yake. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanakusudia kupiga vita Uislamu kwa kujua au kutokujua, wanasema hapa Qur'an inagongana, mbona hapa imesema hivi, hapa imesema hivi? Tunaambia Qur'an haigongani bwana, hujafahamu unaomba kitu gani. Hapa kila aya moja inazungumzia kitu chingine, haizungumzii mambo sawa sawa. Maana kugongana sharti yake iwe kwanza maudhui ni moja inazungumzwa, halafu hichi kiseme hivi, hichi kiseme hivi, hapo inakuwa inagongana. Kama vile ambavyo kwamba katika Biblia utakuta kwamba kuna aya Yesu kasulubishwa saa 9, nyingine saa 6 sijui, nyingine saa 3. Huu ni mgongano. Lakini hapa hakuna mgongano. Aya ya kwanza yenye kusema kwamba jema na baya yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu, nini maana yake? Kwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amekadiria, yani katika azal, katika elimu yake ya azal ambayo haina mwanzo haina mwisho. Haya mema yote yaliyotokea haya aliyajua na akayataka yawe, mabaya aliyajua na akayataka yawe, kwa maana kwamba yeye ndiye alokadiria, kaumba mema na mabaya yako ambayo kwamba tuna khiari sisi, ndio yale ambayo kwamba mtu atampeleka peponi au motoni, na yako ambayo kwamba hatuna khiari, kama misiba inatufika, kuumwa, kufa, kufiliwa, kuumia, uchache wa riziki, wahalu majara. Haya hatuna hiari, Mungu mwenyewe kakadiria tangu azali. Haya ndio ambayo kwa Mwenyezi Mungu anazungumza katika aya ya kwanza kwamba mema na mabaya yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio kakadiria. Aya ya pili haizungumzii kitu hicho. Aya ya pili ambayo kwamba inazungumzia kwamba mema yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na mabaya yanatoka katika nafsi yako, inakusudiwa kwamba haya majanga mabaya kutoka katika nafsi yetu wenyewe, haya majanga ambayo yanatukuta na misiba na tabu, sisi wenyewe ndio tunayasababisha kwa madhambi yetu. Yani ndio maana kwamba sisi haya yanatoka katika nafsi yetu wenyewe, ni kwamba sisi ndiyo tumeyasababisha. Kipi kimetujulisha tafsiri hii? Ni kuitazama Qur'ani katika aya zake nyingine, na kama alivyosema kwamba khayr ma fussira bil Qur'an al-Qur'an nafsu, kitu bora ambacho kwamba kimetumika kuifasiri Qur'an ni Qur'an yenyewe. Ukitazama aya nyingine, kwa mfano ukienda katika sura ya 28:47 utakuta aya inasema walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, na mbona au lau singewasibu msiba au liwasibu msiba kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo kwamba yametangulizwa na mikono yao wenyewe, yani misiba imewakuta kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo kwamba yamechumwa na mikono yao wenyewe. Kwa hivyo hapa tunapata mafunzo kwamba kumbe hii misiba inaletwa kwa sababu gani? Kwa sababu madhambi yetu wenyewe tunayofanya. Ndio maana ile aya ya pili kwamba aliposema Mwenyezi Mungu kwamba ama asabaka min sayyi'atin famin nafsika, jambo bali kusibu basi hili linatokana na nini? Linatokana na kwako wewe mwenyewe. Ukenda katika aya ya 36 ya sura 30 sura Rum, utakuta aya kama hiyo inasema wa idha dhaqna an-nas rahma farihu biha wa in tusibhum sayyi'ah bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Watu tunapowaonyesha rehema yetu, tunapowapa mambo mazuri mazuri, basi wanafurahi, lakini wataposibiwa na jambo baya, sayyi'a, jambo baya, kwa sababu ya nini? Yaliyotangulizwa na mikono yao wenyewe, bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun, utakuta nini? Wanakata tamaa. Ukienda katika sura hiyo hiyo aya 41 utakuta Mwenyezi Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi, uharibifu umedhihiri katika nchi kavu, katika bahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yamechumwa na nini? Na mikono ya watu, madhambi yao wenyewe. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, haya madhambi haya yanayotupata, Mwenyezi Mungu anasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili atuonjeshe au awaonjeshe baadhi ya matendo yao maovu waliochuma, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo utakuta aya hizi zinatubainishia kwamba kumbe ile maana ya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba jambo baya, jambo jema linatoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni neema tu Mungu anakupa, na jambo baya linatoka kwa mwenyewe, ni kwamba wewe unalisababisha kwa dhambi zako. Ndio maana hii ndio tafsiri ya maana hii. Kwa hivyo hakuna mgongano baina ya aya ya kwanza na ya pili, kumepewa nini tafsiri ambayo kwamba kila moja imepewa tafsiri yake sahihi. Sasa huo ni msingi nimekupa ili ufahamu maudhui yale. Maudhui usisahau ni kuonekana na kutoonekana kwa Mungu. Na tuko katika hadithi yetu ambayo kwamba inasema kwamba mtamuona Mungu kama mnavyoona mwezi. Sasa basi tumeona kwamba hadithi ile haingii katika akili, na tutaona huko mbele zaidi kwamba hadithi ile sanadi yake ni dhaifu, hata kama iko katika Bukhari na Muslim. Lakini tujalie hadithi ile ni sahihi kwamba Mtume kweli kasema kwamba mtamuona Mungu kama mnavyoona mwezi. Je, maana yake itakuwa ni nini? Hapa hali kadhalika itabidi hizi hadithi ziwekwe mahala pake ambapo kwamba zinakubalika kimanhaji kwa mujibu njia ya tafsiri. Vipi? Kwa sababu tayari tuna aya inasema la tudrikuhul absaru, macho hayamuoni Mwenyezi Mungu, au macho hayamfikii, au uoni haumfikii. Kwa hivyo utapodai tena katika hadithi ile kwamba utamuona Mungu, ina maana aya na hadithi imegongana. Sasa tufanye nini? Tuitazame hadithi ile katika maana yake ya pili ili iwekwe mahala pake. Neno ru'ya, kuona, yara, raa, yara ru'ya, au tara, raaita ru'ya, umeona. Neno hili katika lugha ya Kiarabu, hata katika lugha nyingine halitumiki mara zote kwamba kuona kwa macho tu, ingawa hii ndio maana ya msingi, lakini utapokuwa na karina za nje au za ndani, yani ushahidi wa nje au ndani ambao kwamba umeonyesha kwamba maana hii ya msingi sio iliyokusudiwa, basi ni lazima kwenda katika maana hiyo. Maana nyingine ambayo kwamba inatumika neno hili ru'ya ni kujua, na limetumika sana kwa maana hii katika Qur'ani, katika hadithi, katika lugha ya Arabu. Katika Qur'ani kwa mfano kuna sura ambayo kwamba wengi wenu mnajua, mnahifadhi. Mwenyezi Mungu anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, huoni wewe, anaambiwa Mtume, namna Mola wako alivyowafanya watu wa ndovu. Sasa Mtume sallam hakuona huu mwaka wa ndovu ndo alizaliwa yeye, na tukio hilo hakuliona. Kwa hivyo haingii tena akilini kwamba Mwenyezi Mungu amuulize swala hili ambalo ni swali kwa Kiarabu anaelewa kwamba ni alistifham at-taqriri, yani ni swala la kumfanya mtu akiri, ndio maana yake. Ni swala ambalo kwamba linakufanyia wewe ukiri, yani unapomwambia kwamba huoni wewe tulivyofanya au Mola wako alivyowafanya watu wa ndovu, maana yake unamwambia kwamba umeona. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kumwambia kumuuliza mtume swala hili ili hali yeye hakuwepo mtume wakati huo, hajazaliwa. Kwa hivyo maana ni kwamba je, hujui wewe, hujui Mwenyezi Mungu Mola wako alivyofanya watu wa ndovu? Ndio maana yake. Kwa hivyo neno hili alam tara, hujaona, kwa maana hujajua. Ukisoma katika aya ya 21, sura 21 aya 30 Al-Anbiya, utakuta aya inasema hivi: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa, hawaoni makafiri kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja zimegandana. Kwa tafsiri moja, Taban kuna tafsiri nyingine. Lakini hakuna kiumbe, hakuna binadamu aliyekuwepo zama hizo, hata malaika sijui kama alikuwepo, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Yani katika zama za kuumbwa universe, ulimwengu, ufahamu, imepita miaka mingi mpaka Mwenyezi Mungu ndo akaumba binadamu. Hal ata ala al-insan hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Wakati huo hakuna binadamu. Kwa hivyo makafiri wanaulizwa, je, hamkuona nyinyi jinsi mbingu na ardhi zilivyokuwa kitu kimoja? Kwa maana hamujui kitu hicho, ndio maana yake. Si kwamba hakuona. Kuona hawezi kuuliza Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuona, najua kama hakuona kwa sababu walikuwa hawapo, hawajaumbwa. Ukisoma katika Sura Al-Fajr utakuta aya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi, hujaona wewe au hukuona Mwenyezi Mungu alivyowafanya Adi, Mola wako alivyowafanya Adi, kabila hilo la Kiyemen.
Na tabani hakuona, alikuwa hayupo hadi kabila ya zamani, karne zimepita mpaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika sura 36 aya 31 utakuta alam yarau kam ahlakna qablahum min alqurun, huoni au hawakuona karne ngapi tumeziangamiza kabla yao. Naam, kabla yao, kwa hivyo hawawezi kuona. Maana ni kwamba je, hamjui? Ukisoma katika sura An-Najm utakuta aya ma kadhaba alfuadu ma raa, kifua au moyo hauku yakadhibisha yale ambayo kwamba hawakusema uongo, yale ambayo kwamba yameyaona. Sasa moyo hauoni kwa kuona hivi, yani kama unavyoona macho, ina maana kujua ndio maana yake. Ukisoma halafu kuna mashairi ya Arabu, kwa mfano hapa kuna shairi na mshairi anasema raaitu Allaha akbara kulli shay'in, nimemuona Mwenyezi Mungu kwamba ni mkubwa kushinda kuliko kila kitu chote. Muhawalatan wa aktharuhum junuda, mkubwa wa nguvu na jeshi lake ni kubwa zaidi. Anasema raaitu Allah, nimemuona Mwenyezi Mungu. Na tunakubaliana kama Mungu haonekani duniani, hata hao wenye kusema Mungu ataonekana akhera hawasemi duniani. Kwa hivyo anakusudia mshairi kwamba nimemjua Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya kila kitu na mwenye nguvu zaidi ya kila kitu. Mwingine anasema raaitu Allah ahlaka qauma Adin, nimemuona Mwenyezi Mungu kawaangamiza watu wa Adi. Kamuona wapi? Adi huko, na Mungu wenyewe hao watu hawajaona na Mungu ndo haonekani duniani. Kwamba nimemjua Mwenyezi Mungu, nimejua kama Mwenyezi Mungu kaangamiza watu wa Adi. Sasa basi sisi tunasema kwamba the only way, njia pekee yake ya kufanya mapatanisho baina ya nini, baina ya hadithi ile tukijalia kama ni sahihi hadithi kwamba mtamuona Mwenyezi Mungu kama mwezi, na kwa lugha nyingine katika hadithi nyingine kama jua mchana. Na taban kama unajua mtu jua la mchana hasa la Arabuni huwezi kulitazama hata sekunde kwenye macho huwezi. Kwa hivyo tashbihi katika upande wa jua ina mushkila zaidi. Tukijalia kwamba hadithi ile ni sahihi, lazima ipe tafsiri hii, kwamba tafsiri ya kwamba mtamuona Mungu, kwamba mtamjua Mwenyezi Mungu siku hiyo. Na taban pamoja kwamba Waislamu tunamjua Mwenyezi Mungu katika dunia, lakini imani inaongezeka na inakuwa kwa mujibu wa nini, kwa mujibu wa matokeo yalivyo. Haitakuwa imani ya akhera sawa na hapa tulipo leo. Mtu akianza kufa anaona malaika, anawaona ambao kaahidiwa, anakwenda kwenye kaburi anaona mambo ya kaburi, anafufuliwa kwenye kiyama anaona. Haiwezekani tuna imani kama hii yani. Kwa hivyo ni kumjua Mwenyezi Mungu hakika na kwa imani kubwa zaidi. Kwa hivyo tunasema kwamba tukijalia, for the sake of argument, tukijalia tu kwamba hii ile hadithi ni hadithi sahihi, basi kuepusha mgongano baina ile hadithi na aya ya Qur'ani ambayo kwamba tutazungumzia baadaye. Hatujazungumzia hoja za nani za wenye kusema kwamba Mungu haonekani, bado hatujakwenda huko. Tunazijadili hoja za wenye kusema kwamba Mungu ataonekana. Kwa hivyo tukijalia kwamba hadithi ni sahihi, basi kuepusha mgongano baina ya hadithi hiyo na aya, lazima hadithi hiyo isemwe kwa maana yake ru'ya, kwa maana ilmu, kuona kwa maana ya kujua, kwamba tutamjua Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama. Naishia hapa inshallah tabaraka taala. Pamoja na haya yote nasema haya tunajalia, lakini hadithi si sahihi, na inshallah darasa yetu inayofuata itathibitisha hilo kwa kuangalia sanadi za hadithi hizo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.